Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Guess what? Nimekuletea zawadi ya chocolate.
Wow.
Umeipenda eh?
Ehe.
Sasa mbona unakunywa juice peke yako mke wangu na mimi?
Jamani, si lazima nikuandalie.
Aya, sasa nenda kaniandalie jamani.
Aya.
Are you playing?
Wow.
Halo?
Halo binti yangu. Uko poa?
Yeah, niko poa baba. Nisharudi kutoka hospitali.
Pole sana binti yangu. Kila kitu kitakaa sawa.
Asante sana baba.
Vipi? Huyo binti alishaondoka?
Ndiyo baba, ameondoka.
Safi kabisa. Sitaki kitu chochote kikutie stress binti yangu.
Sawa baba.
Ningekuwa na uwezo ningeishi na wewe siku zote, ila sio mbaya. Nitakulinda kwa kadri ya uwezo wangu.
Sawa baba, nitashukuru sana.
Haya binti yangu.
Vipi Ramso?
Ah, amna, baba anasemaje?
Ah, alikuwa ananijulia hali tu.
Ah, okay, ila kuna namna baba yako ananikosesha amani sana.
Hapana mume wangu, wewe tu ndio mwelewi baba. Mbona zamani mlikuwa mnaenda sawa?
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba mimi ndo nitakuwa na shida au?
Siwezi kujibu moja kwa moja, ila kuna namna binti alivyokuwepo hapa ulibadilika. Na wewe mwenyewe hukujijua kama umebadilika, na ndio maana hata baba alikubadilikia.
Tusizungumzie habari za huyo binti kwa sababu ameshaondoka, sio sawa kumzungumzia.
Sawa. Lakini mume wangu, kuna jambo nahitaji.
Sihitaji kuzungumza kitu chochote kwa sasa. Cha msingi kunywa juisi, kaniandalie chakula nile tukalale.
Sawa.
Are you playing?
Halo? Sawa, shukran. Mbona kama una furaha Ramso?
Ah, hamna. Niko nomo tu.
Sawa basi, ngoja mimi nikakuandalia chakula.
Sasa ndo nini? Yaani unaandaa juisi hapo, badala unywe unaiacha hapo kama ilivyo.
Unajua mimi nilianza kunywa kabla yako.
Ah, kunywa bana hata kidogo mami.
Keta, vipi? Na mtoto yuko wapi?
Sikiliza, achana na habari za mtoto. Vipi, ushampatia mke wako ile dawa nilokupatia?
Ndiyo, nimeshampatia.
Vizuri, shika hii.
Hii nini?
Nimekuja kugundua kwamba ile dawa nilokupatia mara ya kwanza ilikuwa ime-expire, hivyo inaweza ikamsababishia mke wako matatizo ya tumbo. Na endapo akipata maumivu ya tumbo, basi mpatie dawa haraka sana.
Imekuwaje tena Keta? Na nitakuamini vipi kama hii dawa ni salama?
Kisai, usiponiamini mke wako atafia humo ndani. Kwa hiyo achana na habari za kuamini au kutokuaminiana. Na shika dawa, nenda kamuokoe mke wako.
Ah, damn it. Keta. Kwa nini lakini? Kwa nini? Ah.
Ndio hivyo Kisai.
Okay. Mtoto yuko wapi?
Nenda kwanza kampatie dawa mke wako. Tumbo likimuuma, nenda kamlaze. Then mimi niko hapa nakusubiria.
Keta, Keta, unanichanganya, unanichanganya yani. Ah. Ah.
Ui mama, tumbo. Ui.
Nora. Shida nini?
Tumbo.
Damn.
Ui. Mama.
Sikia. Kunywa dawa hizi hapa zitakata maumivu ya tumbo. Shika. Jitahidi Nora. Jitahidi unywe. Pole, jikaze.
Ile dawa niliyokupatia ni ya kutoa ujauzito, hivyo akimeza tu mimba yake ni lazima iharibike.
Nakuelewa.
Safi. Sasa shika hii.
Hii dawa ni ya nini tena?
Hiyo ni dawa ya kusafisha baada ya ujauzito kuharibika. Huyu mtu hatakiwi kwenda hospitali kwa namna yeyote ile, kwa sababu akienda hospitali tu misheni yetu itakuwa imefeli, alafu tutakuwa tumekula ng'ombe mzima tumeshindwa mkia.
Ni kweli.
Sasa cha kufanya wewe nenda kamwahi Kisai na hiyo dawa, ili mkewe akishameza dawa tu ya kutoa mimba ameze na hii pia, ili awe sawa.
Nitampataje sasa?
Tafuta namna, ikiwezekana nenda kasubiri pale pale, ili tu uhakikishe kwamba hawaendi hospitali.
Okay.
Na mambo yote yakishaenda sawa, sasa ndo uje waingize katika ule mtego mkuu.
Okay, sawa.
Vipi, unaendeleaje?
Najisikia kizunguzungu tu.
Ah, pole sana mke wangu.
Asante.
Okay, basi twende nikupeleke ndani ukapumzike.
Sawa.
Ndio.
Vipi, uko wapi?
Bado niko hapa eneo la tukio.
Poa, do your best.
Sawa.
Okay. Sasa tunakwenda kuzungumzia wapi?
Tuende tukazungumzia huko huko ndani.
Ndani? Na mke wangu je?
Mkeo hawezi kuamka sasa hivi.
Okay, sawa, twende, twende.
Vipi, mkeo anaendeleaje kwa sasa?
Nimemwacha ndani anapumzika.
Vizuri. Sasa nataka tuzungumze jambo moja very serious.
Zungumza haraka haraka, ninakusikiliza.
Una mpango gani juu ya mtoto wako?
Keta, mimi kwa sasa sina mpango wowote yani. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, naona mambo yanazidi kuharibika yani.
Hauna maamuzi kwa sababu wewe hauna kauli yoyote humu ndani, na hauna kauli kwa sababu hauna pesa. Sasa endelea kuwa mnyonge ili mtoto wako aendelee kudhalilika.
Keta, sasa unataka mimi nifanyaje? Nifanyaje sasa?
Ni rahisi tu, pambana kwa ajili ya mtoto wako. Si unamwona babako mkwe anavyopambana kwa ajili ya binti yake?
Ndiyo.
Sasa na inabidi upambane hivyo hivyo kwa ajili ya binti yako. Wazazi wa kiume wapo kwa ajili ya kuwalinda mabinti zao.
Keta, bado sijaelewa pointi yako. Hebu fafanua vizuri basi nikuelewe.
Nisikilize Kisai, wewe kwa sasa hivi unaishi kwenye nyumba nzuri na maisha mazuri. Hali yako mwana sasa hivi anaenda kuishi maisha kama ombaomba barabarani. Wewe sasa hivi unalalia kitanda kizuri, ilhali mtoto wako anaenda kulalia maboksi. Hivi unawezaje kupata amani?
Sasa kwa hiyo unataka mimi nifanyaje, Keta?
Mpambanie binti yako, hao sio ndugu zako. Binti yako ndo ndugu yako. Mimi hapa nina mpango mzuri sana.
I want problems.
Okay. Mpango gani huo?
Kutengeneza future ya binti yako kupitia hii nyumba.
Sijakuelewa.
Tulia, utaelewa. Nataka uchukue hati ya hii nyumba. Ukope mkopo benki wa milioni 100. Kisha hizo pesa utazitumia kununua nyumba nyingine kwa jina la mtoto wako.
We Keta, una kichaa? Umeanza kuchanganyikiwa eh?
Sasa endelea kuzubazuba, utakosa bara na pwani. Mimi kuna sehemu naifahamu. Ukipeleka hati ya nyumba, unatia saini yako, kisha unapata milioni 100 chap.
Alafu baada ya hapo?
Alafu baada ya hapo unaondoka na kuachia deni. Kipindi hicho tayari ushatengeneza kwako na kwa mwanao. Huyu mzee ana pesa, hashindwi kulipa deni ndogo kama hilo.
Keta, hebu jaribu kufikiria mara mbili. Wewe unahisi watanichukuliaje mimi?
Hata kukuchukulia vibaya haijalishi, ili mradi wewe tayari ushatengeneza future kwa ajili ya mtoto wako. Kwani wakati huyu mzee anatengeneza furaha kwa ajili ya binti yake Nora, huwa anakufikiria wewe unamchukuliaje?
Hapana.
Sasa je, huwezi kupendwa na kila mtu hapa duniani.
Okay, nimekuelewa.
Safi sana. Fanya maamuzi mapema kabla mambo hayajabadilika, maana mzee akija kukuta mtoto wake amezidiwa hapa, na akienda kupima ikagundulika kuwa kuna kitu amelishwa, basi baba, huna chako na sijui utambebea kwa mbeleko gani.
Ya, ni kweli itakuwa mbaya zaidi.
Sasa je, kama mbaya na iwe mbaya, nenda ndani kalete hati ya nyumba nikupeleke sehemu. Unapata mkopo milioni 100 chapu. Alafu tunafungua akaunti benki kwa jina la mwanao, kisha tunazamisha hizo pesa humo kwanza ili wasishtuke.
Lakini Keta, una uhakika kwamba tutapata hizo hela?
Ndiyo uhakika, na pia nilisikia kwamba wewe ndo msimamizi pale ofisini. Sasa nitakupa mchongo mwingine wa kuhamisha pesa kwenda kwenye akaunti ya mtoto wako, lakini tumalizane na hili kwanza.
Okay, sawa.
Sasa nenda kachukue hati sasa hivi.
Poa. Yes. Nora! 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 Shida nini Nora? Nora sema basi shida nini Nora? Nora! Nora! Shida nini Nora? Nora sema basi shida nini Nora? Ah! Damn it! Nora! Nora! Nora, niambie basi umekumbwa na shida gani? Nora! Nora! Ah! Ah. Ah.
Vipi, hati iko wapi?
Keta, kuna tatizo.
Tatizo gani?
Nisikilize. Yaani hapa tunavyozungumza sasa hivi, Nora yuko huko juu ndani amelala, povu linamtoka mdomoni.
What?
Ndio hivyo.
Mungu wangu.
Nani?
Fungua.
Mungu wangu. Keta, tunafanyaje?
Appelez-moi Israël London.